Ndio wajumbe wa kamati eh? Wewe unasumbua tu bana hapo. Nyinyi ndio wajumbe wa kamati, sio? Haya, mmepewa siku ngapi?
14.
Eh?
Tulipewa siku 14.
Ongeza mic, chukua microphone. Siku ngapi?
Mheshimiwa, tulipewa siku 14.
Kuanzia lini?
Ilikuwa mpaka leo nadhani ni siku ya 9. Lakini kitu kinachotusumbua ni hiki.
Ehe.
Tulipokuwa tumelalamika kutozwa fedha kinyume cha sheria, mkuu wa wilaya alipokuja alitengua kibali cha 30,000 akidai kama kibali hiki sio halali.
Ehe.
Tukaja kuuliza swala la sisi kutoza shilingi 4,000 kila tripu moja. Napopakia nalipia shilingi 4,000 tripu hii moja. Tukaomba mkuu wa wilaya tuelekeze, akasema hili jambo lipo juu ya uwezo wangu kwa sababu ni tonge la watu. Kwa hiyo ninaunda tume tuendelee kufuatilia hili jambo. Alafu yule aliyekuwa akitoza zile fedha bado amemwacha kazini. Sasa sisi ametuibia 30,000 kwa kila mmoja. Hatujui fedha zetu alikuwa anapeleka wapi. Na maana alikuwa anaibia serikali na sisi.
Haya, hapo hapo hapo. Huyo alikuwa anatoza ni nani?
Aloni,
Aloni yuko wapi? Huyo Aloni yuko wapi?
mwenyekiti wa bonde la maji Mbalizi.
Yuko chini ya nani? Eh?
Na mheshimiwa, kinachotuumiza sana, tunapotozwa shilingi 30,000 hatutolewi control number, tunapewa barua kama hii.
Ehe.
Haina malipo, haina kitu chochote kile, wala risiti hamna. Tunapewa barua kama hii na tumetoa shilingi 30,000.
Mama wapoa mchanga walikuwa wanadaiwa hiyo 30,000, lakini hapa hapo kila tripu hawa mama wanatoa 30,000, matipa kila tripu ushuru wa madini ni shilingi 4,000. Alafu tena kila tripu ushuru wa halmashauri shilingi 5,000. Jumla ushuru shilingi 9,000. Mheshimiwa, kama umepata tripu 10 shilingi 90,000 ina wanakula watu. Alafu sisi familia zetu zinaendelea kwenda tofauti. Mheshimiwa, nakuomba tusaidie katika hilo. Tunanyanyasika. Tunanyanyasika mheshimiwa.
Haya, watu wa madini wako wapi?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenezi,
Wewe kwako unachukua shilingi ngapi?
nachukua 4% ya thamani ya madini yaliyouzwa kama mrabaha na ada ya ukaguzi.
4% ambayo ndio shilingi ngapi?
Ndio. Kwa gari la kawaida ni shilingi 3,000 kwa maana ya tani 7, tani 3, tani 5 mpaka 7.
Na wao wanaenda kuuza shilingi ngapi?
Wanauza 90,000, 100,000 mpaka 140,000.
Haya. Halmashauri unachukua shilingi ngapi?
Jackson Waled natoka Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa ambayo ipo chini ya Wizara ya Maji.
Aloni yuko wapi?
Aloni ni mwenyekiti wa jumuiya za watumia maji. Ni kweli taarifa hiyo mwenezi tuliipata, lakini Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa haihusiki na tozo yoyote ya mchanga kutoka kwenye mto Mbalizi. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa mwenezi tunahusika na uhifadhi wa vyanzo vya maji kulingana na sheria ya rasilimali za maji ya mwaka 2000.
Wewe Aloni mnamfahamu?
Aaron tunamfahamu, ila
Haya, sogeza tu microphone. Hamjawahi kusikia tetesi za kwamba Aloni anachukua pesa ya wananchi wa Mbalizi?
asante mwenezi, taarifa hiyo tunayo, tulifuatilia.
Haya, mlifanya nini mlipopata taarifa hizo?
Tulipopata taarifa hizo tulimuita. Baada ya kumuita tulimhoji, alileta nyaraka ambazo wamekubaliana halmashauri na watu wa madini, ndio wanao halmashauri ya Mbeya vijijini,
Halmashauri ya walikubaliana na watu wa madini kutozana.
ndio kuhusu kutozana hiyo tozo, lakini kama bodi ya maji bonde la Ziwa Rukwa hatuhusiki.
Ehe.
Na
Haya, hapo hapo. Wewe ni mkurugenzi wa wapi? Haya, mpe microphone. Je, mna mkataba wa kutoa pesa, wa kutoza pesa 30,000 kwa wananchi?
Mheshimiwa Mwenezi, hatuna mkataba huo, na ndio maana tulipoenda na mkuu wa wilaya alipofika pale alistopisha mara moja na kumpiga marufuku huyo mtu.
Mambo makubwa kama manne. Pana changamoto ya afisa madini, kuna changamoto ya watu wa bonde, Na uharibifu mkubwa wa mazingira eneo lile. Hivyo tukakubaliana mambo mawili. La kwanza, nikaunda kamati ambayo inawahusisha wao wa mchanga pamoja na ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ili nikajumuishe na wataalamu tulitatue changamoto ile mwanzo na iwe mwisho. Lakini la pili ni utunzaji wa mazingira ya eneo lile.
Haya, kamati imeshaanza kazi.
Hapana, nimeiunda juzi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Inategemewa kufanya kazi kwa muda gani?
Siku 7, na niliwaambia.
Kwa sababu hapa tayari kwa jumla mlikuwa mnalipa shilingi 39,000. Maana yake kuna 5,000 ya halmashauri, kuna 4,000 ya mabonde madini, alafu kuna 30,000 ya Aloni. Na huyo Aloni mwenyewe inavyoonekana kweli anakula na ndio maana yuko wapi? Mtaani. Kabla sijafika pale Mbeya kwenye mkutano wangu mkubwa, nitakuwa nishapata jibu. Na kazi ambayo mkuu wa wilaya ameianza yenyewe lazima ifanyike ili tuweze kuwa na msingi wa kusimamia. Kwa kuwaita watu wa bonde anakaa nao, watu wa madini, na bahati nzuri mlionao hawa, kwa dakika moja mbili tu wameonyesha kweli ni wapambanaji. Alafu waliongoza kuongea na akina mama, akina mama we. Kwa hiyo niwaombe mmalizie kile ambacho mkuu wa wilaya amekianza. Alafu mimi niwatafute hao wakubwa wanaokaa nyuma ya Aloni ambaye yuko mtaani na hela zetu.